Mtazamaji wa runinga ya KBC Channel 1 mahali popote ulipo, ni siku nyingine tena tunapokutana ndani ya kipindi kwa ushirikiano kati ya Radio Taifa na KBC Channel 1. Upande wa redio yupo mwenzangu Dora Manya kwenye mpango mzima wa Zinga, na upande wa pili wako wenzangu wa kikosi kizima cha Good Morning Kenya. Ni tarehe 23 mwezi ni wa kwanza mwaka ni wa 2024. Wengi wanasema kwamba mwezi hauishi, mwezi unaisha, lakini mmoja ananiambia, Rashid, unajua bado juma lijalo ni Januari. Ndio, lakini tumebakia na wiki moja, na kama kawaida kila siku ya Jumanne kuanzia saa 2 hadi saa 3 huwa tuna wageni ndani ya studio yetu nzuri sana inayopendeza, tukijadili masuala yenye umuhimu wa kitaifa, ikiwa ni jamii, ikiwa ni afya, siasa, uchumi, elimu. Lakini leo mtazamaji, tutataka kuangazia swala zima la ufadhili wa masomo ndani ya sekta ya idara ya elimu. Mtazamaji, mara nyingi mwezi huu wa Januari swala la elimu huzungumziwa sana zaidi kwa sababu ndo muula wa kwanza huwa unafunguliwa na watoto wanapelekwa shule. Mwezi huu shule zikifunguliwa, matokeo ya kidato cha 4 yalitolewa na mtazamaji, wanafunzi walianza kuingia kwenye kidato cha kwanza tarehe 15. Kadhalika matokeo ya KPSEA yalitolewa na waziri wa elimu Ezekiel Machogu. Shughuli ya kuingia kwenye vyuo vikuu na taasisi kuu kuu vile vile pia, msikilizaji, mtazamaji, imeng'oa nanga kuanzia hivi karibuni. Swala la masomo liko nasi na litaendelea kuwa nasi, hatuwezi kuliepuka kivyovyote mtazamaji. Masuala haya yote ya elimu yanahitaji ufadhili kutoka kwa wazazi, uwe walezi, pamoja na serikali kuu na zile za kaunti. Mtazamaji na msikilizaji, Rais William Ruto amewaamuru walimu hivi majuzi wakuu wasitishe pesa za ziada kutoka kwa wazazi kwa kisingizio kuwa serikali haijatoa ufadhili. Rais alisema serikali imetoa shilingi bilioni 62 na kufadhili elimu ya msingi, sekondari, TVET, vyuo vikuu na hata pesa za usaidizi almaarufu bursaries. Hii leo basi, mtazamaji, msikilizaji, tunaangazia ufadhili wa masomo kwa jumla. Je, ufadhili huu unatosha katika taifa hili? Ndani ya studio ninaye Mheshimiwa mbunge wa Mugirango Magharibi, Mheshimiwa Steve Mogaka kutoka kaunti ya Nyamira. Mheshimiwa, karibu sana ndani ya studio zetu.
Nashukuru.
Uko salama?
Salama wasalmin.
Huu mwaka hatujaonana, umeanza vizuri kwako?
Naanza vyema.
Ndio kabisa.
Shukuru Maulana.
Na vile vile pia upande wangu hapa karibu ninaye mchanganuzi wa masuala ya kiuchumi na kisiasa, wakili David Alulu. Karibu sana bwana David Alulu.
Shukran.
Alulu, kitambo ulikuwa unacheza raga?
Si. Sijui kwa nini nimeona raga. Kwani hawakuona kitu kingine bwana? Sijawahi cheza raga, huwa nachezea kwa macho tu.
Ndio. Karibuni sana ndani ya kipindi chetu tukiangazia masuala ya elimu.
Asante.
Labda nikianza na kwako Mheshimiwa Steve Mogaka. Kwa maoni yako, kwanza kabisa tunapoanza mwaka huu wa 2024, hali ya elimu katika taifa letu ikoje? Kwa sababu mheshimiwa, nakumbuka vizuri sana mwaka uliopita ukiwa na viongozi kutoka eneo la Gusii mlisema wanafunzi na walimu walidhulumiwa wakati wa mitihani ya kitaifa. Wiki iliyopita mkajitokeza tena ukiwa na viongozi hao hao, mlipongeza wanafunzi na walimu kwa matokeo ya kutiliwa mfano. Ni nini kilifanyika ndiposa matokeo yakawa ya kutiliwa mfano licha ya tuhuma za awali?
Nashukuru sana kwa mwaliko na kusalimia wasikilizaji wenzangu. Nataka kwanza kabisa kushukuru CS Machogu kwa usimamizi maalum wa mitihani katika mwaka uliopita. Nataka kuwashukuru pia wanafunzi ambao walikaa mtihani pamoja na walimu waliowaandaa. Na matokeo yalipotokea, tulishukuru Mungu. Mimi ndio nilikuwa mmoja wa wale walioshukuru Mungu. Kuhusu lalama zangu na viongozi wenza mwaka uliopita, ndio tulikuwa na lalama kuhusu usimamizi duni na wa dhuluma wa National Examination Council ya wanafunzi. Kwa mara ya kwanza kabisa tuliona watoto mnasemaje Kiswahili, kung'olewa manguo zote, kutolewa manguo zote wakienda kufanya mtihani, ili kwa sababu eti walikuwa wanashukiwa huenda katika nguo zao wamebeba Ile usaidizi ama makaratasi ambayo hayakuwa yanastahili kupelekwa kule kwa mtihani. Na hiyo kama wakili mimi najua sheria hairuhusu mtu kuguza mtu yeyote ile. Mwili wa mtu ni hekalu ambao hakuna mtu anaruhusiwa kushika, na ili tukadhabisha kabisa watoto walipokuwa wanachipuliwa manguo, haswa ikiwa ni watoto wasichana na wanafanyiwa hivyo na watu waliokuwa wanajidai ni watu wa National Examination Council. Hiyo ndio ilisababisha sisi ku condemn hiyo activity. Na nakumbuka kuna shule moja watoto walichipuliwa manguo. Mwalimu mkuu ambaye alikuwa ni msimamizi wa hicho kituo akatimuliwa. Ilikuwa kituo cha mtihani kikatekwa na wasimamizi kutoka National Examination Council. Wakawasimamia hao watoto kwa sababu hao ndio walikuwa wameongoza mwaka uliopita, na wakashukiwa kuwa mwaka ule ni kwa sababu walikuwa wamedanganya. Sasa kituo chao kilipotekwa, usimamizi wa mtihani ukawa kwa watu strangers. Bado hao watoto waliondoa alama za kutisha na kuonyesha ushujaa wao kielimu. Na ndio sababu tulishukuru na tukafanya campaign kwa kusema kama watoto wameng'olewa manguo na bado wametoa hizo alama za A, je, kama wangekuwa wamepewa ya kama walikuwa wamekuwa na mazingira mema zaidi, wangeomba alama ingine juu ya A, kwa sababu hao ni watoto walikuwa wamejiandaa vizuri, walikuwa wamejicommit, walikuwa wamesoma na walimu wao, na ndio sababu tulishabikia hayo matokeo na kusema even if ilikuwa vile ilikuwa, tunashukuru Mungu watoto wetu walitunusuru kama viongozi, walinusuru walimu wao na walionyesha ushujaa wao kimasomo.
Wameachwa na nguo zao.
Na ndio nawaambia yule alikuwa anafanya mchezo kusema kama unataka mtoto apate A, peleka yeye tu eneo hizo, ndio karibu tumejiandaa tumejiandaa vilivyo.
Asante Mheshimiwa Mogaka kwa utangulizi wa suala hili. Labda kwako Bwana Alulu, unahisi kwamba tumeanza vipi katika suala la elimu? Kwa sababu jana alikuwa anamsikia katibu katika Wizara ya Elimu Bwana Belio Kipsang akisema kwamba wanafunzi 280,000 ambao wanafaa kujiunga na kidato cha kwanza hadi sasa hawajaripoti na serikali inawatafuta angalau kukamilisha ile 100% transition policy.
Shukran na asante kwa nafasi hii. Swala la elimu katika taifa la Kenya nadhani ni swala nyeti. Ni swala ambalo kwa njia moja au nyingine tumekosa kuwa na nafasi nzuri ya ufadhili. Mimi nimekuwa na tatizo kidogo nikiona kwamba kuna scholarships zinapewa na Ministry of Education, kuna basari inapewa na governor, kuna basari inapewa na CDF. Sasa hata MCA anataka basari na kila kiongozi anataka kuwa na basari. Alafu ili hali tuko na watoto ambao wako nyumbani hawana uwezo hasa wa kufika shuleni. Idadi hii ambayo tunapewa utapata weka mfano, ulikuwa ukiona wiki moja baada ya shule kufunguliwa, watoto walikuwa wanarejeshwa nyumbani, wanaambiwa waende wakachukue school fees. So kwa sababu ya ile hofu, wazazi wengi hawataki kuwa embarrassed na kufeel frustrated, wanaamua wakae na watoto nyumbani. Kwa hivyo iwapo serikali iko serious na mambo ya elimu, nadhani it's about time, na nashukuru tuko na mjumbe hapa ambaye anashabikia mambo ya elimu. Ingeliwekwa mswada bungeni na tupitishe kama elimu education.
To everyone, watoto wote wakuwe na ile haki. Mtoto anajua ninapomaliza shule ya msingi naenda shule ya upili, ile inaitwa 100% transition. Sitadaiwa kwamba kuja na pesa kiwango fulani, kuja umekaa namna hivi. Mtoto anajua nikimaliza hapa na transit naenda hapa. Lakini sasa elimu inavyoshughulikiwa Kenya, bado kuna ule ubaguzi kwa kati ya wale walionacho na wasionacho, wale ambao ni maskini na wale ambao ni matajiri, kwa sababu kuna familia ambapo wako na tatizo hata ya kupata sare za shule.
Kweli.
Lakini kuna mahitaji shuleni kwamba lazima ukuwe na sare, lazima ukuwe na vitu fulani ndio uweze kuadhimitiwa shule. Hata zile shule ambazo ni za day schools bado unakuta kuna mahitaji ambao wamewekewa ambayo ni tatizo sana. Mtoto anaambiwa aende na sare, aende na ream of papers mbili, sijui afanye namna gani. So una realize haya mahitaji yote unapoyazingatia, unakuta yule ambaye hana uwezo, yule ambaye ameng'ang'ana kumaliza shule ya msingi na shule ya upili, hata kupata sare imekuwa ni changamoto, then inakuwa ni vigumu kuwapata hawa watoto wakielekea shuleni. Kwa hivyo mimi wito wangu kwa serikali, hasa kupitia kwa bunge, ni kwamba kuwe na mswada ambapo tutasawazisha elimu, iwe ni basic need, basic requirement kwamba kila mtoto anafaa kupata shule angalau kumaliza shule ya upili. Alafu pale pengine sasa hizi scholarships na bursaries na vitu zote ambazo zinapeanwa hizi zizingatiwe kupeanwa labda kwa TVET tertiary institutions, lakini hapa shule za msingi na shule za upili serikali ishughulikie hili jambo ili tuwe na equal access to education.
Okay.
Yes.
Kuna swala moja kabla kuweza kusonga mbele, mmelizungumzia nyote wawili kuhusiana na hizi scholarships na hizi bursary. Labda nikianza na wewe Mheshimiwa Mogaka. Kuna kama alivyosema Bwana Alulu, kuna bursary za maeneo bunge, kuna zile za county government, hata ma MCA hizo wanataka bursary, na natumai pia kuna presidential bursary. Mbona zote zisikuwe consolidated ikawa moja? Mimi naona kama we've created a lot of
Inastahili kila mmoja wetu achukue jukumu na achukue hatua ya kusaidia kuendeleza masomo. Na vile mwenzangu amesema, hakuna sheria ambao imesimamia ufadhili wa masomo. Ndio sababu unapata kwa basari ya mjumbe iko pesa ya elimu. Na kile tu ningependa Wakenya wajue ni kwamba katika schedule ya 4 ya katiba yetu ya Kenya, functions za county government na national government zimetajwa, na ile sehemu ya elimu tu imewachwa kwa county government ni ile ya ECD.
Naam.
Hawajakubaliwa kuhusika na masomo mengine. Masomo mengine ni ya national government, ili kwamba hii ufadhili na ma scholarships na mabursaries zinadaiwa zinapeanwa na magovernors na county government kulingana na sheria hiyo ni kukiuka katiba ya Kenya.
Ndio.
Na mimi nimenyamaza tu nikiwa wakili, najua hii ni kukiuka katiba ya Kenya, na mtu yeyote akichukua hatua ya kuchallenge hiyo, wataambiwa hiyo wanafanya ni kinyume cha katiba. Lakini kwa sababu ya mapenzi yangu kwa elimu, ninaona hata kama ukivunja katiba kusaidia watoto wa Kenya wapate elimu, wacha iwe namna hiyo, kwa sababu sisi kama wajumbe, hiyo ni jukumu yetu.
Ndio.
Strictly speaking, hiyo ni national government function ambayo ilistahili kama serikali ilikuwa inataka kupeana bursaries za elimu kando na ile elimu ya ECD, kitu cha kikatiba wangefanya ni kupitisha hiyo pesa kwa channel ya kupitisha zile pesa za national government ambayo ni national government CDF. Lakini kando na hiyo, hata rais akipeana hiyo scholarship, hata mabenki uliona yakipeana hizo scholarship. Ndio sababu nilisema kwa mapenzi yetu kwa watoto wa Kenya, sisi wote tuko hapa kwa sababu ya elimu, na ndio sababu tunasema the end, hata kama
Scholarships kweli.